Kwa majina naitwa Godian Michael, bwana harusi mtarajiwa. Niko na wanakamati hapa leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Niwashukuru sana wanakamati kwa kuweza kukaa vizuri tangia mwanzo mpaka leo tumehitimisha kikao cha bajeti, na sherehe yetu imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza itakuwa send off ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 kijiji cha Mnyegera. Baada ya hapo tutakuwa na harusi tarehe 25 mwezi wa 9 2021 ambayo itafanyika kijiji cha Kitagata. Na baada ya hapo tutakuwa ukumbini Dubai Plaza tarehe 27 Septemba 2021. Asante sana, karibuni sana wote, nawapenda.
Uwi, kwa majina naitwa Diana Yorogo, ni mwenyekiti wa sherehe ya Godian Michael. Namshukuru Mungu, uitikio wa wajumbe wangu wameitikia vizuri na hatimaye tunatarajia tarehe 25 kwa ajili ya sherehe hii na tarehe 27 kwa ajili ya kuingia ukumbini ambapo ni Dubai Plaza. Karibuni wote.
Itadamshi kinoma kwa jinsi tumevyojipanga na kamati, sio mbaya kabisa. Tunaamini sherehe tutavunja. Baba Dio na kutegemea.
Asante.
Siku ya leo tumekuja hapa Mnyegera kwa ajili ya send off. Kuna kitu gani ambacho unatamani kukisema sasa kabla haujafika sehemu ya sherehe?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wote walioambatana na mimi, na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo, kwa sababu ni siku ambayo niliitamani sana kwa muda mrefu na hatimaye naona imewadia. Yeah.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho unategemea sasa kukifanya kikubwa katika maisha yenu ama ikawa kama sehemu ya zawadi hasa kwa bibi harusi siku ya leo?
Kwa bibi harusi zawadi kubwa nilionayo ni upendo tu.
Okay.
Yeah, upendo. Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa Mnyegera au huku tulikuja kuoa?
Huku tumekuja kuoa, mimi ni mzaliwa wa Kitagata ingawa kwa sasa makazi yangu yapo Kasulu.
Tumetembea kilomita ngapi ndugu yangu kwa mguu kuja kutafuta mke huku?
Takribani nikihesabu kilomita zitakuwa ni nyingi sana, zaidi ya kilomita 1000 nafuata mke. Yeah.
Hem, tupe sifa za mke wako mtarajiwa sasa. Kwa nini mpaka kilomita zote hizo?
Sifa za mke wangu ni kwamba kwanza nampenda, lakini pia ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kujishusha sana. Na muda huo ni mtu pia ambaye ana upendo kwangu kama jina lake lilivyo, kwamba anaitwa Pendo Elidadi. Kwa hiyo ana upendo kulingana na jina lake lilivyo. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Wajina TV, hapa ndipo magari yamepaki, gari zilizotoka mjini kwa ajili ya kwenda kwenye send off ya Pendo. Na kama ulivyoweza kusikia sifa ambazo amezielezea bwana harusi wetu mtarajiwa, na ndo kwanza tuko mwanzo. Endelea kukaa Wajina Online TV.
Kwa majina naitwa Diana Yorogo.
Umekuja na mume wako?
Hapana, bado.
Umeolewa?
Ila niko kwenye mahusiano.
Umekuja na mchumba wako?
Hapana.
Unawaambia nini maharusi wa leo?
Kikubwa nachotaka kuambia ni kwamba wazidishe upendo. Ndio.
Cha mwisho.
Hiyo si asante sana, shukrani sana. Tayari familia ya bwana harusi wetu mtarajiwa imeshaungana nasi, tunawakaribisheni sana. Tunaomba sasa mchukue nafasi ya kuketi, muwe na amani, mjisikie mko nyumbani. Sisi familia ya Timotheo tunawapendeni sana, karibuni sana. Naomba sasa tuwalete Brighters waje hapa ukumbini kabla ya kumleta besti wa bibi harusi wetu mtarajiwa. Studio, twende pamoja. Shika. Mnyegera, mtasababisha kunivunjia mji wangu wa nyumbani. Mmependeza. Sasa ni nafasi nzuri, nafasi nzuri ya pekee sana ambayo tunaenda kumleta yule ambaye amesababisha leo tuache chakula cha nyumbani tuje kushiriki naye hapa msosi wa nguvu ambaye ameuandaa kwa ajili yetu. Tunamleta hapa Pendo Eli Utakuwa unajua kinaendelea nini hapo jina baada mwishoni weka Timotheo. Naomba studio leta burudani ya muziki nzuri ambapo atakapokuwa anafika hapa ukumbini wote nitahitaji tusimame ukumbi mzima kwa ajili ya kumpokea bibi harusi wetu wa nguvu, malkia wetu. Studio twende pamoja. Vigelegele kwa bibi harusi wetu mtarajiwa. Acha waone. Anasikia anajidaidai. Tu nikamuuliza unamfahamu vizuri mume wako mtarajiwa? Akasema anamfahamu hata kama ikiwa ni usiku wa manane anamtambua. Makofi na vigelegele kwa bibi harusi. Wanasemaga abiria chunga mzigo wako. Sasa nahitaji nifanye kitu cha surprise hapa. Naomba besti wa bibi harusi ili nihakikishe kwa vitendo kama kweli bibi harusi wetu mtarajiwa ana uwezo wa kumtambua mwanaume wake hata kama ni saa 8 za usiku. Fanya unavyoweza. Studio burudani ya mziki wowote ule, ili wakati besti wa bibi harusi akiwa anafanya yake hapa. Twende pamoja. Tulia hapo hapo. Asante sana studio, asante sana. Makofi mengi sana na vigeregere. Yes, bibi harusi, mbele yako kuna wanaume 7. Ni wanaume 7 wamesubiria kuchaguliwa na bibi harusi. Tunaomba utawatambua. Tunaomba hatua, piga hatua mbili. Hatua mbili. Moja, mbili. Wow. Sijui ni huyo huyo. Au we. Eti hivi mnamfahamu bwana harusi? Huyo anafanana na bwana harusi au hafanani? Nafahamu hamfahamu, lakini huyu mkimwangalia anafanana na bwana harusi au hafanani? Hafanani? Asante. Fanana hafanani? Huyu hapa anafanana hafanani? Tunamshukuru Mungu haumo. Huyu anafanana hafanani? Hafanani? Mbona siwaelewi? Hafanani, anafanana. Anafanana hafanani? Hamuelewani. Yaani wachache anafanana, wengine hapana. Tumwachie bibi harusi ndo atafanya kazi. Huyu anafanana hafanani? Huyu anafanana, asante, endelea kuwepo. Huyu anafanana hafanani? Anafanana. Na huyu anafanana hafanani? Wake wa kulia, kisha aanze shughuli ya kututafutia yuko wapi wake mtarajiwa studio.
Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama. Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa nafasi hii napenda kuwatambulisha wazazi wangu wasimame wapunge. Nipende kumtambulisha mume wangu Godian Michael Vungu. Huu ndio mwisho utambulisho wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, na sitakuwa na mengi sana kwa sababu nimekabidhiwa kazi moja tu ya kuweza kutambulisha. Utambulisho wangu utaenda kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa nipende kumtambulisha mwakilishi wa wazazi popote pale alipo asimama tupungie mkono. Mtambua babu yangu popote pale alipo asimama apungie mkono. Ya pekee nipende kumtambua au kuwatambua maclassmate wangu niliosoma nao form 1 mpaka form 4, wasimame watupungie mkono, na akiwemo MC wetu.
Piga kelele!
Nipende kumtambua besti wangu ambaye tuko naye hapa mbele, naomba wapungie mkono.
Naomba wote tufanye mikono hivi. Kama ufanyi mkono hivi manake kadi umeokoka. Tuseme wote Michael, Michael, Michael. Sana tu. Mmebarikiwa sana.
Nipende kuwatambua watoto wangu wapendwa. Dervin inaenda kwa mtu pekee niliyeweza kumchagua na nikamaliza mafuta mengi sana kutoka Kitakata kuja mpaka Mnyegera. Lakini pia muda mwingine nilikuja kwa mguu, soli ya kiatu naye ilipata shida. Nimtambulishe mke wangu mtarajiwa, anaitwa Pendo Eridadi Timotheo Malele. Awapungie mkono.
Sana na vigeregere kwa bwana harusi wetu mtarajiwa. Wakati tunaianza safari tunakuja huku, mimi nilijua Nyegera ni karibu sana kwa sababu mimi nimetokea Nyakitonto, pakawa pako mbali. Tumefika hapo sokoni, baadaye nikawa namuuliza bwana harusi wetu, tumetoka kule kote hadi huku, ulikuwa unakujaje huku? Akasema kuna wakati alikuwa anatumia baiskeli, kuna wakati alikuwa anatumia usafiri. Lakini pia nikamwambia ole wenu leo tunakuja huku afu kesho kesho kutwa mmeachana. Mnapaswa mtukusanye tena mtuambie tunataka kuachana. Na mkiweza basi tutawaruhusu muachane. Makofi mengi sana na vigeregere. Yes, naomba sasa kwa nafasi ya pekee.